Yeah, welcome. Nimekuja kujibu swali jingine ambalo naulizwa na kila mtu. Kila mtu ananiuliza kuhusiana na TEMPLERFX atarudi lini, TEMPLERFX atarudi lini, TEMPLERFX atarudi lini. So nimekuja na video ambayo ni fupi na ni video ambayo itakupa majibu kuhusiana na Templar. Before that nakukumbusha wewe ambaye pengine ni mara ya kwanza una watch this video, ni vizuri kusubscribe hapo, ukilike, uka comment. Baada ya video hii pia itapendeza sana. Kwa wale ambao wanahitaji kusoma bure forex, unaweza ukani follow Twitter @FradoFx, @chartvenom, link nitaweka hapo chini. Sasa lazima mfahamu kwamba TEMPLERFX sio kwamba hafanyi kazi Tanzania. Tanzania anafanya kazi as usual. Okay? So swala lilikuwa kati ya hawa jamaa ambao Pay Africa ambao wanafanya kazi na Ilipa walishindwa kuelewana na BOT. Okay? So Pay Africa baada ya kuwa ameshindana na BOT nadhani kwenye mambo ya malipo na nini, akaamua kuondoka. And therefore baada ya kuwa ameondoka, it means kwamba TEMPLERFX as TEMPLERFX sasa hakuwa na njia nyingine ya kuunganisha watu kupitia MPESA ya Airtel Money pia. Kwa hiyo hili sio swala la mtu wewe kuanza kusubiria TEMPLERFX arudi. And I told people, niliwaambia kwamba kama utaendelea kusubiria MPESA irudi, MPESA Tanzania irudi, utakaa muda mrefu sana unasubiria, kwa sababu hiki sio kitu ambacho kina limit. Okay. So unachotakiwa kufanya, lazima uadapt kwenye mazingira. Lazima uadapt kwenye mazingira. Kuna njia nyingine tu ambazo unaweza ukazitumia kama Skrill and other njia za benki, japokuwa Skrill unatakiwa kidogo uwe makini, kwa sababu wana sheria kali sana. Wamewahi kunifungia account ilikuwa na pesa, so Skrill kidogo wana sheria zao wanazijua wao, yani wana sheria fulani ambazo ni very very harsh, hasa unapokuwa unafanya miamala mingi sana, because wana keep sana security, hawataki fraud na vitu vingine ambavyo ni yani always wanataka yani kama utakuwa una withdraw but usiwe na mabroka broker wengi, usiwe na watu mara mtu anaweka anatoa sijui nini, those guys watakufungia. Okay, lakini unaweza ukatumia Visa na njia zingine ambazo zipo ambazo zitakusaidia wewe, lakini unaweza ukatumia Safaricom pia. Nadhani watu wengi sasa hivi zinauzwa kama 15,000 hivi kwa line moja. Okay, so kwa wale ambao pia wanahitaji kufungua, the only way ya wewe kutrade kwa sababu ukiwa na Safaricom ni kwamba pesa utaiweka kwenye Safaricom kutoka MPESA Tanzania, alafu utaiweka MPESA Kenya, moja kwa moja utaingia kwenye website ya TEMPLERFX kule uta deposit. Okay, kwa kuingiza ile namba ya Kenya. Baada ya kuwa umedeposit, ile pesa itaingia moja kwa moja kwenye account yako. Baada ya kuwa imeingia, what follows? Utakachofanya sasa, ukitaka ku withdraw tena itaingia MPESA Kenya, utatuma maana yake nchi za nje, maana yake ndo TZ, utaituma itaingia kwenye MPESA Tanzania yako. Umeona eh? So you can still trade na ikawa kama njia tu ya zamani, japokuwa kutakuwa na makato, kwa sababu kuitoa hela MPESA Tanzania kwenda MPESA Kenya lazima ukatwe some amount of money na vice versa is true. Kwa hiyo you can open an account hapo chini, very very easy kwa TEMPLERFX. Templar ana spreading ndogo, lakini inahitaji mtu pia ambaye ni anafahamu kutrade vizuri ili kufahamu kwamba muda gani kuna manipulations, kwa sababu any broker ambaye unaona spread zake ni ndogo sana, by any means atatumia kila njia, kwa sababu maana yake makato ni madogo, atatumia kila njia kuchukua hela yako. Kwa hiyo lazima uwe pia mjanja, ujue ni wapi anaweza kanifanyia manipulations na vitu kama hivyo. So usisubirie TEMPLERFX kurudi na MPESA Tanzania, unatakiwa kuadapt kwenye mazingira.